Hii movie yetu leo inaitwa Wife Market. Mimi ni Solusiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna jamaa yetu hapa anaitwa Kingsley. Alikuwa anaingia kwenye gari yake na wanaelekea kanisani yeye pamoja na mke wake. Sasa mke wake anaitwa Jasmine, alikuwa hapo ndani anamsubiri mume wake. Ghafla kuna bi mkubwa pia ambaye anaenda kanisani pia. Ni mama yake na Kingsley. Sasa walikuwa wanamsubiri hapa, mama ametoka. Amefika hapo anamwangalia Jasmine. Jasmine akasema, "Ah, mama uko tayari? Tuondoke." Mama akasema kwamba hujui cha kufanya. Inatakiwa unipishe kwenye hiyo siti, uende kwenye siti ya nyuma huko haraka sana. Eh? Basi Jasmine akajisikia vibaya sana baada ya kuona mama yake anajiona na haki ya kuweza kukaa mbele ya gari ya mwanaye hapo kwenye siti ya mbele na sio yeye mke wake na Kingsley. Basi Jasmine akamwangalia Kingsley, labda anaweza akaongea chochote mume wake. Mume wake akamwambia kwamba ya kama mama amesema kwamba unatakiwa uende nyuma, basi hauna haja, inabidi uende tu nyuma kwa sababu yeye ndo kashaongea kamaliza. Yaani Kingsley alikuwa amemuunga mkono mama yake kwa kitu ambacho amekiongea. Basi mama akasema, "Hebu toka haraka basi, mimi nakusubiri hapa, miguu inaniuma mimi. Hebu amka uondoke." Basi ikabidi mwanamke ashuke aende kaa kwenye siti ya nyuma. Mama akakaa mbele hapo. Haya ndio maisha ambayo wanaishi kwenye hii nyumba. Yaani huyu mwanamke anaonekana hana thamani mbele ya mama yake na Kingsley. Basi mwisho wa siku tunakuja kuona kwenye hii nyumba kuna wanawake kibao hapa wanajisifia kwamba wao ni wanawake ambao wapo juu ya sheria kwa sababu wao kwenye nyumba zao ndo wakubwa zaidi. Yani hakuna mtoto wala wakwe au wachumba wanatakiwa wawe na sauti zaidi yao. Basi wanasifiana hapo, eh? Women of Valor wanasema kwamba we rule our homes, umeona eh? Yani kwamba wao ndo wanashikilia nyumba zao. Hakuna mtoto, hakuna mume, hakuna mkwe wala binti yoyote ambaye yupo kwenye maisha ya vijana wao anaweza akawa juu yao. Basi akawa ameongea huyu Madam Felicia anasema kwamba jana bwana tunaenda kanisani, eti kale kama mwanamke kaka kamekaa mbele ya siti ya gari la mwanangu, nikakaambia katoke, kakazani kwamba mwanangu anaweza kaongea kitu chochote, eti kanamwangalia kwa jicho la huruma sana. Basi mwanangu unajua alijibu nini? Watu ehe, alisema kwamba mpishe mamangu, alichokiongea ndo amekimaliza hivyo tayari. Basi wanawake wakawa wamefurahi sana, ndio hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Angalia, sisi ni wanawake wa thamani sana na tunatakiwa kuwa ni wanawake ambao tupo juu ya nyumba zetu. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawa juu ya sheria tukiwepo sisi. Yaani wanajiona kwamba wao yani maisha wameyamaliza kinoma. Na by the way, kila mwanamke hapa ana pesa, yani anajiweza kweli kweli. Kwa hiyo pesa pia zinawapa nguvu ama jeuri ya kuonekana kama wanatakiwa kuwa ni watu wa sheria kali na wanatakiwa watu wa juu zaidi. Basi huyu Madam Rita hapa anasema kwamba mimi kuna kijana wangu bwana, mnamjua kijana wangu yule, anasema kwamba ananiletea mwanamke. Sasa huyu mwanamke sijajua anatokea wapi, ana tabia gani, sasa nataka nimuone. Na hiyo siku ya kumpokea airport ndaenda mwenyewe nione huyu mwanamke yuko vipi. Kama hafai atarejea huko huko alipotokea. Basi wanawake pia wakawa msupport kwamba ndio, hii ndo maana ya hili kundi. Yaani hili kundi sisi hakuna kuonewa kabisa kwenye familia zetu. Na by the way sisi ni wanawake ambao tuna uwezo, kwa lazima tukae kwenye sheria zetu. Umeona, Yesu anasifiana ujinga, upuzi hapo ndani. Basi mwisho wa siku tunakuja kuona baada ya hichi kikao kuisha sasa wametoka nje hapa. Huyu Madam Juliet anamwambia Madam Felicia kwamba hauna haja ya kuita taxi, anakuja hapa mkwe wangu. Sasa akija, amini huyu Madam Felicia ndo anamwambia huyu Madam Juliet, anasema kwamba akija hapa mkwe wangu atakupeleka mpaka unapoishia. Akasema kweli, sisi tunakaa sehemu tofauti tofauti unajua. Akasema usijali, hata ungekuwa unakaa pembezoni za dunia angekupeleka tu bila mimi yani kuongea chochote. Yule mwanamke yani nikiongea chochote yule mwanamke anaongea anatii. Angalia kwanza yule pale anakuja. Basi akawa amekuja Jasmine hapo na akamwambia kwamba mama, niko tayari. Akamwambia Jasmine, unaongea nini? Shuka nifungulie mlango afu njoo hapa kwanza mara moja. Basi Jasmine akawa ameshuka na amemsogelea bi mkubwa, mama mkwe. Akasema sikiliza nikwambie binti. Huyu rafiki yangu nadhani unamjua vizuri eh? Madam Juliet. Nataka umpeleke mpaka nyumbani kwake. Jasmine akasema mama, najua anapokaa Madam Juliet ni mbali kidogo, ni tofauti na tunapoelekea. Akasema ndio naelewa, utampeleka tu. Akasema lakini mimi pia na mambo yangu nyumbani nataka niwahi kufanya, niyapike nimpikie mume wangu. Akasema utapika tu, lakini pia utampeleka rafiki yangu anapoenda. Umenielewa vizuri? Na hii ndio mwanzo na mwisho. Nifungulie mlango kule. Tena ushikilie usije ukanipiga. Yaani anamwambia mfungulie mlango lakini pia hakikisha umgongi huyu mwanamke. So wakawa wameingia kwenye gari na ikabidi Jasmine aweze kupata kazi ya kumpeleka kwanza Madam Felicia nyumbani afu ampeleke Mrs. Juliet kwake. Basi alikuwa ana budi zaidi ya kutii kwa sababu ndo tayari ashaingia kwenye familia ya huyu mama. Basi moja kwa moja huku upande wa pili kuja kumuona huyu mwanamke mwingine anaitwa Peniel. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ana sheria zake ambazo hataki kunyanyaswa kwa namna yoyote, sio kwa mwanaume, sio kwa familia, yani anajiona yeye pia ana haki kwenye hii dunia. Sasa Yeye ni mshauri mtandaoni. Anawashauri wanawake jinsi ya kujiheshimu, kujithamini, lakini pia kuto kunyanyaswa na wanaume ama watu wowote. Yaani mwanamke ni mtu mwenye thamani pia. So alikuwa kwenye Instagram live hapa na anawaambia followers wake kwamba kama nilivyosema, mwanamke ni mtu ambaye ana haki pia, ni anatakiwa kuwa kiongozi, ni mwanamke anayetakiwa kujilinda, kuheshimika na kuto kufanya kijakazi na mtu yoyote. Kwa hiyo muwe mnatambua thamani yenu kama wanawake. Anaelimisha watu kwenye mitandao kwamba mwanamke na nafasi yake na vitu kama hivyo. Nadhani mtakuwa mmenielewa. So ni mwanamke ambaye ana misimamo by the way. Sasa huyu mwanamke pia ni ana mpenzi wake anaitwa Desmond. Sasa huyo Desmond ni mtoto ama kijana wa Madam Rita. Umeona? Sasa ni wale wanawake ambao wapo kwenye kile kundi cha Women Over Law. Hapa amepigiwa simu na huyo mpenzi wake kwamba unafahamu tulipanga safari na unatakiwa uwe sasa hivi airport. Basi akawa anamwambia kwamba baby, najua una haraka na mimi lakini sikiliza, hautakiwi kuwa na unanirush kiasi hicho hapo na mambo yangu pia nayafanya. Desmond akamwambia hapana, sasa hivi jiandae, nenda wewe airport, mimi nataka nikupokee sasa hivi kwa sababu nataka nikuone na familia yangu inataka kukuona. Basi ikabidi mwanamke aweze kuchukua ndege na aende Lagos ambapo ndo anapoishi boyfriend wake Desmond. Umeona sasa amefika airport hapa amepokelewa. Huyu ndo Desmond na alikuja kupokelewa na mama yake Madam Rita pia. Kama alivyosema kwamba lazima akampokee huyu mwanamke airport. Basi Desmond amefika kwa mama yake anasema mama, huyu hapa ndo binti ambaye nilikwambia anaitwa Pinel. Akasema kwamba ni mwanamke ambaye nataka nimuoe, by the way, ni mzuri sana. Basi Pinel akamsalimia mama, mama shikamoo, na nimefurahi sana kuona, ameniambia mambo mengi sana kuhusiana na wewe Desmond. Basi mama akasema kwamba umemaliza ama sikusikii vizuri. Akasema kwa nini? Akasema kwamba hivyo ndio unavyosalimia wakubwa. Mimi nilitegemea utapiga magoti. Unanisalimia juu juu hivyo. Akasema ndio ulivyofundishwa, si ndio? Huko kwenu ndio mna tabia za hivyo, tabia chafu chafu kama hizo hapo. Hujielewi wewe mwanamke au hujui unaongea na nani? Unajua mimi thamani yangu kwa huyu kijana. Basi Desmond mwenyewe akawa ameshangaa mama anaongea kitu gani hapa? Basi mama akawa amepanic na akasema kwamba kama ndo tabia zako ndo hizi, basi hufai kabisa kuwa mkwe ama kuwa mwanamke wa mwanangu. Desmond akasema mama unaongea kitu gani? Hujamjua vizuri. Akasema sina haja ya kumjua vizuri, nimeshamuona tu mwanzoni hapa, naona kabisa hakufai. Umeona? Mama akawa ameconclude hapo hapo. Basi akawa ameingia kwenye gari hapo na anasema kwamba huyu mwanamke hafai kwa maisha ya mwanae. Basi wakati Desmond anabishana mama yake, ikabidi Pinel aweze kuondoka zake kwa sababu aliona hii kitu hawezi kuihandle. Pinel ikabidi aende kwa rafiki yake huyu hapa anaitwa Bella kwa sababu alishindwa kwenda kwa boyfriend wake kutokana na kitu ambacho kimetokea pale. Anamueleza Bella kitu ambacho kimetokea kutokana na huyo mama mkwe wake mtarajiwa alivyompokea. Bella akasema lakini unajua nini? Wewe labda ndio ulikuwa umekosea. Unajua huyu ni mwanamke, wanawake wa zamani bwana walivyo, wanataka heshima sana, ungemnyenyekea na vitu kama hivyo. Akasema nimnyenyekee ili iweje? Nimefika pale nimemsalimia, kwani sijamsalimia? Na hata anijui, hajui tabia zangu, afu ananijudge yani haraka haraka. Mimi sio mwanamke wa hivyo, unanijua mimi Bella, si ndio? Mimi sio mwanamke wa kupelekeshwa. Mimi nampenda mwanae na mwanae ananipenda mimi. Inatakiwa yeye ni between mimi na mwanae, sio yeye kunipelekesha kwenye maisha yangu. Yeye ni mama mkwe tu, anatakiwa akae kwenye nafasi yake. Basi Bella anamwambia kwamba usipanic bwana, huyu mwanamke atakuwa labda alikuwa na stress siku hiyo hapo, mpe muda atakuwa tu sawa. Umeona? Basi akawa anamtia rafiki yake moyo kwamba asipanic, huyu mwanamke labda alikuwa tu na pressure zake na vitu kama hivyo. Sasa huku upande wa pili Desmond amerejea nyumbani, mama ameshakazania kwamba yule mwanamke mimi simuhitaji tena. Yaani simuhitaji kumuona kabisa. Desmond akasema mama, yes, huyu ni mwanamke ambaye nampenda, nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu na atakuja tu kwenye hii nyumba. Akasema sikiliza, kama mimi ni mama yako, nimeshasema yule mwanamke simuhitaji. Hana heshima. Yaani mwanamke wa makamu yangu mimi ananisalimia kwa kusimama. Atakiwa apige magoti. Unajua sisi sheria zetu nyumbani tulivyo, eh? Basi ikabidi Desmond amwambie mama yake kwamba sikiliza mama, either unamtaka au humtaki huyu mwanamke, mimi naye na nitakuwa naye, siwezi nikamwacha kwa ajili yako. Akasema sikiliza, kama mimi ndo mama yako, utafanya ambacho mimi nakihitaji. Umeelewa Desmond? Desmond akaondoka, akaona wewe mama unanichanganya tu. Mama akaona okay, kwa hiyo kijana anisikilize. Akasema sikiliza, sasa huyu mwanamke either aje hapa ndani ama asije, ataniona mimi ni nani. Umeona? Basi upande huu ikabidi jamaa yetu ampigie simu Pinel na amwombe msamaha kwamba kwa hiyo nisingekupigia simu usingenipigia. Pinel akasema hapana, nilikuwa nasubiri mmalize ugomvi wewe na mamako. Najua mmefika nyumbani mkaanza kurumbana. Yule mwanamke anaonekana tu ana shari sana. Basi Desmond akasema sikiliza, ili mama yangu mimi ndo alivyo, inabidi umzoee. Akasema siwezi nikamzoea mwanamke wa vile. Akasema sikiliza, njoo nyumbani utaongea naye, na imani tu ile siku ilikuwa ni siku mbaya kwake. Hayuko hivi mama yangu. Pinel akasema haina shida. Lakini siwezi nikaja kwako rahisi hivi, inabidi tu tukutane nje. Jamaa akasema kama unanipenda kweli najua utakuja nyumbani. Basi Pinel kwa sababu pia anampenda sana mshikaji, akaona sio shida, kama amekuja kwa mshikaji siku ya leo. Basi amepokelewa hapo akakumbatia, unajua tena mahaba mengi. Hasa wakati wamekumbatiana, mama anatokea. Mnafanya nini kwenye nyumba yangu? Hivyo?
Hivi mwanamke una heshima au unajua uko kwenye nyumba ya nani hapa? Basi Pinel akaona sio shida. Mama, shikamoo, nimefurahi kukuona tena. Akasema kwanza nilikwambia usije hapa. Desmond akasema mama, yamekuweje tena hayo? Si tumeshaongea mimi na wewe? Nishakwambia huyu mwanamke nampenda. Akasema Desmond, sikiliza nikwambie kitu. Nishamalizana na wewe muda mrefu sana. Nishakwambia huyu mwanamke mimi simuhitaji. Hakufai. Yaani kama leo pia nilitegemea amejifunza baada ya mara ya kwanza, nilitegemea atapiga magoti kunisalimia. Bado amesimama kama mti hapo. Mimi simuhitaji kwenye nyumba yangu huyu mwanamke. Basi wakati huo tena wakajikuta wameingia kwenye malumbano baina ya Desmond pamoja na mama yake. Desmond anasema mama, either unamtaka huyu mwanamke ama humtaki. Mimi siwezi nikamwacha, nampenda sana. Akasema Desmond, mimi ndo nimekuzaa, mimi ndo nakujua wewe ulivyo. Kwa hiyo nikiongea kitu nimemaliza. Wewe mwanamke, hatukuhitaji kwenye nyumba yetu, naomba uondoke. Yaani hii nyumba uione kama vile ni moto, yani usiusogelee hapa. Umeona? Basi ikabidi Pinel amwangalie Desmond akamwambia, kwa hiyo ndo umeniita hapa ili nije kudhalilika kwa mamako tena kwa mara nyingine, si ndio? Si ulisema kile kitu kiko sawa wewe? Jamaa akasema sikiliza, mamangu mimi namjua vizuri. Atakuwa na mambo anapitia, hayupo hivi kabisa. Akasema sikiliza Desmond, mimi naondoka. Na kumbuka mimi hata kama tumepanga kuoana, kama ndoa ndio itakuwa hivi, mimi siwezi nikakaa na wewe. Jamaa akasema hapana, tutaoana, kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo hatutoishi na mama yetu. Unajua huyu ni mtu ambaye anapita tu. Akasema hapana, mama yako inaonekana atakuja kukata kwenye nyumba yako kwa ajili ya kunidistract mimi. Jamaa akasema hapana, nakuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na mvumilia, hayupo hivi. Alafu wewe ni mke wangu mimi, kwa hiyo lazima uwe na sheria, ujue nafasi yako. Mamangu mimi asikuchanganya hata kidogo. Basi akasema tukiendelea kama hivi sasa mimi ndakuacha. Jamaa yetu akasema hapana, usinifanyie hivyo bwana. Sasa upande wa pili kwenye nyumba ya kina Jasmine na Kingsley huku, Jasmine ametoka ndani, anasema mume wangu, najisikia miguu inaniuma, nifanyie basi hata massage. Jamaa akasema kwamba haina shida, ngoja nikachukue mafuta. Sasa mama kama amesikia, umfanyie ukachukue nini? Yaani wewe mwanaume umfanyie massage huyu mwanamke? Hivi unajua wewe unatafuta pesa, wewe ndio unayehangaika, wewe ndio unayefanya huyu mwanamke ashine, afu bado umfanyie massage. Unajua udhaifu wa kiasi gani? Unataka huyu mwanamke akupande kichwani, si ndio? Usiwe mdhaifu kiasi hicho mwanangu, umeelewa? Sasa mama analazimisha kwamba maisha ambayo anaishi mwanae kwa mwanamke wake, basi kila kitu mama ndo aga anatia sheria kwamba huyu jamaa ana haki hata kumfanyia massage mke wake. Anasema kwamba eti ataonekana amempanda kichwani. Jasmine akasema mama, nimepata ajali juzi, nimeanguka, nimeteguka mguu, mguu unaniuma na mume wangu ndo mtu pekee anaweza kanifanyia massage. Wewe unajiendekeza, hamna chochote. Unataka umfanye mwanangu aonekane kama zezeta, si ndio? Sitaki hicho kitu kabisa. Basi mama akawa amekataa huyu mwanae amfanyie massage Jasmine, na akamwambia mwanae aingie ndani, asifanye hichi kitu kabisa. Sasa kati jamaa anaingia ndani, akaitwa na mke wake. Mume wangu, kwa umekubali kabisa. Huoni kama mamako anavuka mipaka? Jamaa akasema anavuka mipaka kivipi? Yani sijakuelewa hiyo kauli yako. Akasema ndio, wewe ni mwanaume wangu na unatakiwa unifanyie ninachokitaka mimi. Akasema usimuongelee mamangu kama hivyo. Mamangu mimi hajawahi kuvuka mipaka na anachokiongea ni sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo either unataka kuniudhi mimi au umsikilize mamangu. Umeona? Basi jamaa akawa amechukia na anamwambia kwamba Jasmine inabidi amsikilize mama yake kama hataki kukosana na mshikaji. Umeona? Basi huko upande wa pili Desmond pia amekalishwa na mama yake, na mama yake anamwambia kwamba mwanangu, nishakwambia yule binti mimi nishaona hakufai. Na kama mimi ni mama yako na unanisikiliza na unanipenda, naomba usiweze kuwa naye kwenye maisha yako kabisa, kwa sababu hakufai kabisa. Desmond akasema mama, katika ushauri wako mimi nasikizaga ushauri wako mwingi sana, lakini kwa huyu mwanamke hapana. Huyu ni mwanamke ambaye ananifaa mimi. Akasema hapana, nilivyomuona tu yani anaonekana hajafundwa, yani hafai kabisa kuwa kwenye maisha yako. Desmond akasema mama, mimi kwenye hili naomba uniachie mwenyewe. Hata kama nitashindwana naye ni mimi na maisha yangu na maisha yake. Kwa hiyo wewe haya mambo hayakuhusu. As long as wewe ni mama yangu na play part yangu kwako, tulia. Mama akaona hapana, hii imeshakuwa too much. Sasa leo kwenye kikundi chao cha woman overall wamekuja kudiscuss hapa, na topic yao ni ile ile kwamba jamani, kabla tujaanza kuongea mambo yetu, tunafahamu kabisa mmoja wetu hapa mume wake amefariki. Kwa hiyo inabidi tuende msibani, si ndio? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunavyoenda kwenye msiba ule, kama sisi wanawake ambao tupo juu, kila mmoja aje na ndege na aje na akae ile seat ya business class, umeona? Asikae kwenye zile regular seat kwa sababu hatupo kwenye hiyo level sisi. Umenielewa? Na hiyo pesa ambayo mnatakiwa mbukie ndege, hakikisheni zinatoka kwenye mifuko ya watoto zenu wa kiume. Nyie hamna haki ya kuweza kutoa pesa kwenye mifuko yenu wakati mna watoto ambao mmewakuza. Kwa hiyo lazima mtoe pesa kutoka kwenye mifuko yao. Umenielewa vizuri? Kila mmoja aje na business class. Umeona? Wanapeana ushauri hapo kwamba inabidi kila mmoja aweze kupanda ndege kwenye yale madaraja makubwa zaidi, yani ya pesa ndefu, classic. Ikabidi Madam Rita aweze kuingizia hapa, akasema jamani, nataka niongee kitu na nyinyi. Mimi naona kama mwanangu wa kiume, huyu mwanamke ambaye anaye ameanza kumpanda kichwani. Yaani hata mwenyewe anaanza kunishinda kwa sababu mwanamke haambiliki, unaambiwa. Mwanamke yani kila kitu mjuaji. Sasa Ameanza kunipa mashaka kwamba labda anaweza akanishinda. Lakini nikikutana na nyie hapa wanawake wenzangu, naona kabisa hichi kitu kinaanza kuwa tofauti. Lazima nihakikishe kwamba yule mwanamke haingii kwenye maisha ya mwanangu kwa sababu ataenda kumtawala. Basi wanawake wamemsikiliza vizuri na wakasema kwamba hivyo ndo nataka kusikia, kwamba lazima ufanye kitu. Lazima huyo mwanao ajue kwamba wewe ndo mwanamke mwenye nyumba mwenyewe. Umeelewa? Na huyo mjusi ambaye amekuja kwenye familia yenu hataki kabisa kuweza kukutoa wewe kwenye nafasi yako. Umeona? Basi wakawa wametiana moyo pia hapo kwamba yani inabidi huyu mwanamke ahakikishe huyo mwanamke ambaye anajiita Pinel aweze kuondoka kwenye familia yao. Sasa nataka uone hichi kitu ambacho kinaendelea hapa. Huyo ambaye anajiita rais wa wale wanawake, nyumbani kwake kwa mtoto wake huyo wa kiume ni mtu ambaye ni mnyonge kinoma. Yaani anayoyaongea kwenye kikao na anayoyafanya nyumbani kwake na huyu mwanae ni tofauti. Kwa mfano, alisema kwamba kila mmoja awe na ticket ya business class. Amekuja huku anamuomba mwanae, mwanangu, unajua tumefiwa kwenye kikundi chetu pale rafiki yangu mmoja amefiwa na mume wake. Sasa inabidi tuweze kwenda kwenye msiba. Na unajua mwanangu, sisi nikaenda kwenye msiba hivi hivi, niende na basi, inabidi niende na ndege, naomba unisaidie basi. Nisaidie nipate hata nauli. Mwana akasema, mama, hivi unajua kwamba aliyefariki huyo ni mtu ambaye hakuhusu. Inatakiwa umpe tu pole. Umeona? Na kuhusiana na kupatia pesa ya ndege, unajua sasa hivi hali ya uchumi ilivyo. Huyu mwanamke wake akadakia, mama, unajua hali ya uchumi ilivyo sasa hivi, hatuwezi kukupa pesa tu hivi eti upande tu ndege kirahisi rahisi hivi. Hali ni ngumu sasa hivi. Akasema, msijali, mnipatie tu siti ya kawaida tu ya ndege, msinipatie hata ya business class. He? Mwanamke akasema, kwa mama ulikuwa unategemea tutakupatia ya business class? Sasa unachekesha sana. Kwa hali hii ya uchumi, hauoni kwamba maisha ni magumu sasa hivi? Mama akasema, hata hivyo si mwanangu ndo anatoa pesa. Wewe una haja ya kuongea chochote. Mwanae akasema, ndio mama, mimi ndo nayetoa pesa, lakini hali ni ngumu. Nasikiliza, nitakupatia pesa sawa ya ndege, lakini nitakupatia tiketi ya kawaida, lakini pia nitakupatia pesa ya matumizi kidogo tu. Sina pesa sasa hivi. Umeelewa? Sasa kumbe huyu mwanamke akiwa kwenye kikundi chake kule anawapa sifa ama anawapa bichwa wanawake wenzake, kumbe nyumbani kwake yeye na mwanae maisha ni magumu sana. Yaani mwanae anampatia kitu ambacho anajisikia yeye kumpatia kama mzazi, ila yeye akiendaga kule anajifanya kama vile anamtawala mwanae kinoma. Umeona? Sasa wakawa wamefanya hicho kitu na ikatokea sasa Madam Rita anataka kumtambulisha binti yake ama mkwe wake, kwa sababu Desmond alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuoa. Sasa hii ni sherehe nyingine wamepanga kuweza kufanyia kwenye hoteli moja hivi, na kweli kila mmoja, yani kila mwanamke na familia yake imeweza kwenda kwenye hoteli. Sasa Madam Rita amekuja kwenye chumba cha Penel, anamwambia kwamba hichi chumba ndo nilichokuwa nakitaka, nimekipenda sana. Toeni mizigo yenu nendeni kwenye chumba kingine. He, Penel akasema sikiliza mama, hichi ni chumba ambacho umenikuta mimi tayari nimeshakibook. Akasema ndio, lakini nimekipenda, nataka wewe uondoke, uende kwenye chumba kingine, mimi nikae kwenye hichi chumba. Akasema sikiliza wewe mwanamke, nakuheshimu sana kama mama yangu mkwe mtarajiwa, lakini kwa hichi ambacho nataka kukifanya unanipanda kichwani na sitoweza kukubali kabisa. He, Bella akasema sikiliza, sikiliza, Pinel usijali, sikiliza. Kama anataka hichi chumba tumwachie tu. Akasema msubiri. Hawezi kunipanda kichwani kama hivi. Yaani mimi nimwachie chumba ambacho nimekibuku. Yeye kwa nini asiende kwenye chumba kingine kule? Akasema wewe mwanamke, unajua unachokiongea ama unajua unaongea na nani hapa? Kama unataka kuwa wewe ndo mkwe wangu, huwezi kuongea na mimi unavyotaka wewe. Akasema mama, kila kitu kina sheria yake na kina nafasi yake. Sasa wewe umenikuta kwenye chumba changu ambacho tayari nimeshakibuku. Huwezi kuniambia eti nitoke kirahisi tu. Naomba uondoke wewe sasa hivi hapa sasa hivi. Naomba uende kwenye chumba ambacho utaamua kukichagua huko, lakini sio hichi ambacho mimi ninacho hapa. Basi mama akamwahidi kwamba sawa, hii sherehe ama hichi ki-event mwanangu ndo amekipanga, lakini nakuahidi kama mimi ndo mama yake, hauolewi na mwanangu wewe kamwe. Umeona? Pina akasema sawa, tutaona. Na akamwambia Bella huko kwamba huyu ndo rafiki ambaye unaye. Unaonekana ni binti mzuri tu. Kwa nini unakuwa na marafiki wa hivi, wapuuzi upuuzi kama hawa? Hem, tafuta rafiki mzuri. Akaambia mama, unatupotezea muda, naomba uondoke bwana. Sisi tuna kazi zetu hapa. Basi mama akawa ameondoka. Kumbuka huyo ndo mkwe sasa ambaye anatakiwa kuwa mkwe mtarajiwa. Huku jamaa yetu Desmond amekaa na rafiki yake, na rafiki yake anamwambia kwamba nimemuona mwanamke wako ambaye unataka kumuoa. Ukimwangalia ni mwanamke mzuri, lakini unayaona ambayo anayafanya mtandaoni ni mwanamke ambaye anajifanya na msimamo sana, na anasema kwamba mwanaume hatakiwi kuwa juu yake. Yaani kila mmoja anataka ni ile 50-50. Na maadili yetu ya Kiafrika mwanamke lazima awe chini. Sasa mwanangu wewe unajiingiza sehemu ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa unaenda kuteseka. Sijajua, lakini kama wewe umekubaliana na hichi kitu ni wewe, lakini mimi naona kama huyu mwanamke hakufai. Sijajua, nisamee kwa kusema hivi. Jamaa yetu akasema hapana. Ni mwanamke ambaye anajua tu nafasi yake, kwa hiyo usijali, kila kitu kiko sawa. Na huyu mwanamke mimi nampenda sana. Basi jamaa yetu tunamuona ni mtu ambaye amekubaliana kabisa na maisha yote ambayo Pinel anayo. Pinel yupo zake mtandaoni, kuna anawaambia followers wake kwamba jamani, samahani sikuwepo online siku mbili tatu, nilikuwa busy sana. Nipo vacation na naenda kutambulishwa kwa Familia ya mwanaume wangu, lakini pia nataka nichukue familia ya mwanaume wangu niipeleke kwetu waweze kumjua kwamba huyu ndio mwanaume anataka kunioa. Lakini kama nilivyowaambia girls, lazima ujue nafasi yako kama mwanamke. Yaani usitawaliwe na mwanaume kabisa. Inabidi wewe uwe na nafasi yako, yani akuheshimu na wewe umheshimu kwa nafasi yake. Usitake kabisa uendeshwe na familia yake ama uwe mwanaume mwenyewe akuendeshe. Lazima ujue position yako. Umeelewa vizuri? Basi ana washawishi followers wake waamini kwamba nafasi ya mwanamke ni kubwa zaidi pia. Kwa hiyo hataki kuendeshwa. Basi alipomaliza live hapo, Bella anamwambia kwamba rafiki yangu, hivi unajua wewe una misimamo mikali sana. Inabidi ujue mwanaume anatakiwa kuwa juu zaidi yako wewe. Usiwaambie hawa watu kwenye mitandao kwamba wewe unatakiwa sijui wewe sijui juu ya mwanaume, unajua unawapotosha. Mimi naona kwa mtazamo wangu, lakini hata wewe pia inabidi uweze kubehave hivyo kwa mwanaume wako. Unajua mwanaume hawezi kupika, mwanamke ndo ameumbiwa kupika. Kwa hiyo ukisema eti mwanaume asiwe juu yako, ina maana unamaanisha mwanaume pia anatakiwa kupika. Pinella akasema sikiliza, mimi ninachojua kama mimi na mikono ya kupika, hata mwanaume pia anaweza kupika. Kwa hiyo hamna kitu cha ajabu hapo. Usitegemee mimi nimpikie mwanaume wangu na mwanaume wangu asipike. Yaani lazima tuwekeane zamu aisee. Umeona? So Pinel anaamini kwamba yani mwanaume anatakiwa afanye vitu sawa na ambavyo anavifanya yeye. Kwa hata kufua pia mwanaume anatakiwa kufua, sio mwanamke. Ndio anachokiamini yeye. Na anamwambia Bella kwamba wewe usinielewa kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ushaolewaga, mume wako akafariki. Kwa hiyo wewe ni mjane, huwezi nielewa sasa hivi. Dunia sasa hivi ni tofauti. Tupo kwenye karne ya 21. Kila mmoja anatakiwa kuwa na uhuru na haki na kila kitu kwenye maisha ya mwenzie. Umeona? Bella anamwambia sawa, mimi najua upo kwenye dunia yako mwenyewe, lakini nakuahidi kwamba mwanaume yoyote anataka yeye ndo awe juu. Umeona? Lakini Pinel anasema kwamba haiwezekani hicho kitu. Sasa kwa sababu ilikuwa ni vacation na familia zimealikwa, kumbuka kwamba Madam Felicia na kikundi chake, kwa hiyo amealika familia ama kile kikundi chote. Basi kila mmoja anakuja hapa na alikuwa amekuja kwa ndege kama kauli yao ilivyo kwamba lazima hao ni wanawake wapande private, I mean wapande yale madaraja makubwa ya ndege. Umeona? Basi wakawa wanasubiriana kwenye hiyo hoteli ambayo wamepanga. Sasa tunamuona leo hapa Pinel amekuja na rafiki yake Bella kwenye hiyo hoteli ambayo wanatakiwa kukaa sasa kukutana wote. Tunakuja kuona upande wa pili kuna huyu dada anaitwa Mimi, ni rafiki na Pinel na alikuwa anaenda pia kwenye hiyo sherehe ama hicho sherehe ambacho Pinel amealikwa ama amekiandaa na Desmond kwa ajili ya kuweza kutambulishana. Sasa upande wa pili tunakuja kumuona Miss Presido, yani yule rais wa kile kikundi cha kina Madam Felicia, yupo kwenye basi hapa. Na tunamuona Pinel amempigia rafiki yake Mimi kwamba wewe uko wapi? Akasema unioni, mimi nipo kwenye basi nakuja, natoka Lagos, natoka huku nilipo nakuja Lagos. Sasa anasema uamini, ngoja nikuonyeshe. Akawa ameonyesha upande wa pili kwenye hilo basi kwamba kuna abiria wengine pia. Sasa hakujua kwamba aliyokaa naye pembeni pia anaenda kwenye safari moja, yani wanaenda kwenye nyumba moja. Hakumjua huyo madam ambaye yuko pembeni hapo ambaye ni Miss Presido. Basi huku Pinel anasema kwamba sawa, tunakusubiri, si tumeshafika, nipo hapa mimi Bella tunamsubiri mwingine. Na wewe tunakusubiri. Akasema hamna shida, asubuhi tu nitakuwa nimefika hapo. Basi Miss Presido baada ya mimi kukata simu akamwambia kwamba siku nyingine ukiwa unaongea na simu usionyeshe watu, sio kila mmoja anapenda kukaa kwenye video call zenu, umenielewa? Basi mimi akasema haina shida madam, nisamee sana nimekosea. Umeona? Basi ikawa imeishia hivyo. Huku upande wa pili leo asubuhi wanashuka wale wanawake wengine kama Madam Felicia hapo ameshuka hapo na mkwe wake Jasmine, na wamekuja pia wanawake wengine kama Miss Juliet, umeona, na Madam Cecilia wameshuka pia hapo. Wanamsubiri Miss Presido ambaye mpaka sasa hivi hajafika. Basi wamekumbatiana hapo wakaanza na mbwembwe zao zile, Women of Valor, wana sema kauli yao ile we rule our homes, umeona? Basi wakawa wamejiuliza kwamba mbona Miss Presido mpaka sasa hivi hajafika, kwani yuko wapi? Akasema niliongea naye jana usiku, akasema kwamba ndege yao ilichelewa, kwa hiyo yupo kwenye ndege, labda atakuwa ana masaa kadhaa baada ya kufika, kabla ya kufika hapa. Wanaamini kwamba Miss Presido yupo kwenye ndege, kumbe Miss Presido alinyimwa pesa bwana. Kwa hiyo yupo kwenye basi anakuja pamoja na mimi bila kufahamu kwamba anaenda sehemu moja. Basi hao wakawa wameamini kwamba okay, atakuja sio muda mrefu, tuendelee na mambo mengine. Basi wakawa wanaendelea na mambo mengine. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Mimi ameshafika, na by the way alikuwa anaongea hapo Pinel pamoja na watu wake, anaonyesha mazingira na vitu kama hivyo hapo. Basi wakawa wamekumbatiana baada ya mimi kufika, na wakaanza kudiscuss kwamba hii ni sherehe yako Pinel, inabidi ubehave, umeelewa? Upo kwa mkwe wako na rafiki zake mama mkwe wako wapo hapo. Kwa hiyo inabidi uheshimu kila kitu ambacho kinafanyika hapa. Tunakujua ulivyokuwa unajifanyaga mgumu mgumu. Basi mama mkwe amekuja hapa. Akasema kwamba sikilizeni wanawake, marafiki zangu wameshakuja, kwa hiyo nendeni kwenye vyumba vyao mkawaandalie chai na vitu kama hivyo hapo. Huyu Rita anavyotaka kuondoka, Pinel akasema samahani mama, Samahani, ulikuwa unaongea na mimi? Na mimi pia ulikuwa umenijumuisha kwenye hao watu ambao unawaambia? Akasema ndio. Kwani hujanisikia nilichokiongea? Akasema ndio, kwa sababu tupo hotelini na hotelini hapo kuna wafanyakazi. Huwezi kunitegemea mimi niende nikachukue eti chai niwapelekee marafiki zako. Kwanza mimi sipo hapo kwa ajili ya marafiki zako. Kwa hiyo siwezi nikafanya hicho kitu kabisa. Akasema ah, okay. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hutaki kufanya hicho kitu, si ndio? Na mimi ndo mama mkwe wako. Hivi unajielewa vizuri, unajitambua, unajisikia unachokiongea vizuri wewe? Ikabidi aingilie Bella hapa. Akasema mama, usijali, tutafanya hicho kitu. Kwani ni sehemu gani na sehemu gani? Akasema sikiliza, hatuwezi kufanya hicho kitu kabisa kwa sababu kuna wafanyakazi kwenye ofisi. Pinel anaongea hivyo. Mama mkwe akaona okay, hamna shida. Basi alivyoondoka ikabidi waanze kumsema rafiki yao hapa kwamba hivi wewe una shida gani? Kwani kuna shida gani kwenda kuandaa chai? Akasema sikiliza, tupo hotelini na hii sehemu imelipiwa, kuna wafanyakazi. Kwa nini twende tukafanye sisi? Sisi pia ni wageni hapa. Hatutaki kujituma tu mama kujifanya kama vile ni watumishi. Sikilizeni niwaambie kitu. Hata kama nyinyi mnawaheshimu sana wakwe zenu wase, msiwafanye wawapande kichwani kama hivi ambavyo mnaonyesha sasa hivi. Basi wakati huo sasa tunakuona kuna kigari kinafika hapa, anashuka Miss Presido. Anajifanya kama vile ametokea kwenye ndege, kumbe ametokea kwenye basi. Basi alipofika hapa amepokelewa na Miss Rita. Ah, karibu sana aisee Presido. Akasema vipi eh? Mnaendeleaje hapa? Mmeshafika wote? Akasema ndio, mbona umechelewa? Akasema ndio, ndege yangu imechelewa sana. Yaani nilikuwa na hasira sana na pilot, lakini ndio hivyo, hamna njia nyingine. Akasema hamna, vitu vingine vinatokea tu bwana, usijali. Karibu sana. Sasa wakati wanaongea hivyo, akawa ametokea Pinel pamoja na Mimi, umeona? Akawaambia kwamba sasa sikilizeni, ni bora mmetokea nyinyi wanawake. Pelekeni ili begi la Miss Presido kwenye chumba chake na muandalie kila kitu. Sasa Miss Presido akawa amemuona yule Mimi ambaye walikuwa wote kwenye basi moja, akawa anaona aibu. Mimi pia amemnyoshea macho kweli Miss Presido kwamba wewe mwanamke, tumesikia umetoka kwenye ndege. Ndege gani wakati tumepanda basi mimi na wewe tokea tulipotoka huko? Anamwangalia vibaya mno. Basi huku pia Pinel anasema kwamba hawezi kupeleka begi kwa sababu yeye sio kijakazi. Kuna wafanyakazi wa kufanya hiyo kazi hapa. Basi Miss Rita ikabidi akubaliane hichi kitu kwa sababu anajua mkwe wake ni mtu ambaye ni mbishi kinoma. Umeona? Sasa kitu ambacho Rita alikuwa ameshangaa ni kwamba Miss Presido ni muongeaji sana, lakini alikuwa ameangalia pembeni. Akasema vipi, kinaendelea kitu gani? Mbona umekataa kupeleka mabegi? Akasema usijali, huyu mkwe wangu mimi ana jeuri sana, lakini mimi naamini kwamba namuonyesha kitu. Nimemwandalia kitu chake. Usijali, mimi ile begi nitapeleka mwenyewe. Basi huku upande wa pili ikabidi mimi amuite Pinel, amwambie kwamba Pinel, hivi nataka nikwambie kitu. Ulisikia walichokuwa wanakiongea pale mkwe wako pamoja na rafiki yake? Akasema kitu gani? Anasema kwamba yule rafiki yake amepanda ndege. Nikwambie kitu. Umkumbuke huyu mwanamke? Akasema hapana, ila kama nishai kumuona sehemu sikumbuki nimemuona wapi. Akasema sikiliza, jana nilivyokuwa naongea na wewe video call, si ndio mwanamke ambaye nilionyesha upande wa pili kwamba nipo na abiria na yeye alikuwa pembeni pale. He? Pili ndo anashangaa, oh yeah, nakumbuka. Yule mwanamke alikuwa amepanda basi na anasema amepanda ndege. Asi hawa wanawake ni waongo, akaanza kucheka, unaambiwa. Akasema kwa nini? Hivi unajua ni mbaya sana mtu mzima kuongopa. Kwa wanajifanya kama wana maisha mazuri, kumbe maisha yao ni magumu wengine hapa eh. Akasema ndio, aisee ni kitu cha aibu eh. Akasema ngoja tutawakomesha. Sasa huku upande wa pili Rita anasikia hodi, amefungua ni Miss Presido. Akasema kwamba niambie kitu Rita, mbona kama uko sawa? Rita akasema ndio. Akasema ndio, naona mkwe wako ni mtu ambaye hatii. Yaani ni mtu ambaye ana maamuzi yake binafsi. Akasema ndio. Akasema lakini unajua Rita, huyu sio wewe. Rita ninayemjua ni mtu ambaye ana maamuzi. Akisema huyu mwanamke hatakiwi kuwepo, hatakiwi kuwepo. Sasa huyu mwanamke amekupanda kichwani kiasi gani? Akasema ndio. Na mwenyewe anashangaa huyu mwanamke amenipanda kichwani kiasi gani, kwa sababu nashindwa kabisa kuweza kumtimua. Sijajua kwa sababu gani. Akasema hapana. Kumbuka Madam Cecilia siku moja aisha kusema kwamba sisi ndio wanawake ambao tuna nguvu na ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo fanya maamuzi ambayo ni sahihi. Umeona? Sasa huko upande wa pili ikabidi Madam Rita maamuzi ambayo ameamua kuyafanya ni akawa amemfuata Pinel, lakini hakumkuta. Akamkuta Bella. Akamwambia kwamba rafiki yako yuko wapi? Akasema Bella ametoka na mimi. Akasema okay. Hivi ngoja nikwambie kitu. Hivi unajua ni mwanamke ambaye una heshima sana. Nimekuona. Wale marafiki zako hawa deserve kuwa kama wewe. Afu ni mwanamke ambaye unajitambua. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona marafiki zangu wale wote? Wale marafiki zangu ni watu ambao ni wana hadhi ya juu. Sasa nitaka nikupe ofa wewe ya kuwa mkwe wangu badala ya Pinel, kwa sababu yule hajitambui. Naona kama wewe ndo unafaa. Bella akasema lakini unajua Pinel mimi ni rafiki yangu. Akasema hata kama mimi naona wewe ndo unafaa kuwa na mwanangu. Hutojivunia kuwa na mama mkwe kama mimi? Bella akasema ningejivunia, lakini kwa sababu rafiki yangu ameshawahi sitoweza kufanya hivyo na siwezi kumsaliti rafiki yangu. Lakini nitamwambia akirejea kwamba ulikuwa unamtafuta. Akasema yeye bwana sikiza, fikirie hicho kitu. Akaondoka zake. Bella mwenyewe akamshangaa, huyu mama mkwe vipi?
Basi baadaye tunakuja kuona wamerejea hapo Pinel pamoja na Mimi, na akamweleza kwamba mama mkwe wake alikuwa anakutafuta, anataka kutambulisha kwa rafiki zake. Akasema nitambulishe kwa rafiki zake, mimi nataka nitambulishe kwa rafiki zake. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kutambulishwa kwake yeye, sio kwa rafiki zake. Akasema lakini sikiliza Pinel, usijifanye kama ni mgumu sana. Msikilize huyu mama, umeona? Kwa sababu usipomsikiliza hiyo ndoa yenyewe haitofanya kazi. Akasema sikilizeni niwaambie wanawake, Mimi sio mtu wa kupelekeshwa. Mimi ni mtu ambaye nina misimamo yangu ese. Kama mama mkwe watu niheshimu, hata mimi siwezi kumheshimu pia. Akasema lakini sawa, mimi mwenyewe akaingilia kati. Akasema inabidi ujishushe kwa huyu mama. Huyu ndo mama ambaye amemzaa kijana ambaye mnapendana ise. Inabidi ujishushe kidogo. Akasema sawa, lakini mimi nipo hapa kwa ajili ya kujitambulisha kwake, sio kwa rafiki zake. Akasema sasa kama ndo rafiki zake wapo kwenye cycle ya maisha yake, inabidi ujitambulishe tu kwao. Basi akasema sawa, haina shida, atafanya hivyo. Sasa akawa ameandaa chakula hapa kwa ajili ya wote kuweza kula na kujumuika na siku kutambulishana hii siku. Basi Pinel alikuwa hayupo hapo, lakini watu wote wapo. Sasa mama anasema kwamba huyu rafiki yenu yuko wapi? Akasema anakuja, amesema anakuja. Basi kweli Pinel akawa amekuja. Ah, samahani nimechelewa kidogo. Ah, Rita akasema haya okay. Hatimaye umefika. Ah, ulikuwa wapi kwani? Akasema nilitoka mara moja nilienda nje na mimi. Akasema okay sawa. Wanawake, women overall. Huyu ndo mwanamke ambaye ni jeuri, anadharau, eti anajifanya kama yeye ndo atataka kuwa mkwe wangu. Hebu muangalieni alivyo. Ndo huyu mwanamke ambaye mwanangu amempenda. Nahisi anafaa. Basi wanawake wakaingilia. Mrs. Juliet akasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye amekuja kwenye meza yetu, hawezi hata kutusalimia kwa kupiga magoti chini. Hana heshima huyu mwanamke. Hawezi kuwa mkwe wetu kabisa. Wote kweli yani hawezi kabisa, astahili. He? Pini anakaa ameshangaa. Kwani shida ikoje? Eh? Mimi nipo hapa na waheshimu na nimekuja kuwatazama na mpaka nimefika hapa na waheshimu nyie watu wote, lakini mnachokiongea mimi sikielewi. He? Felicia akasema wewe hujielewi mwenyewe. Eh? Wewe mwanamke gani ambaye uheshimu wakubwa? Hutakiwi kupiga magoti hapo kutusalimia kama watu wazima. Au hujafunzwa kwenu wewe? Mwanamke wa ajabu sana eh? Umeona sasa wakaanza kumchangia Pinel. Nakumbuka Pinel ni mwanamke mwenye jeuri. Akasema sikiliza, ujue nilikuja hapa kwa ajili ya kuheshimu na nilikuwa nawaheshimu sana, lakini naona kama vile mnavuka mipaka. Alafu sikutegemea kama naweza nikawa na mama mkwe wengi kama hivi. Mimi nilijua mama mkwe wangu mmoja. Basi unaambia Miss Rita akachukua maji akamwagia. Hujitambui wewe? Akasema safi sana mwanamke, umeweza. Yaani usingefanya hivyo tungekuona wewe wa ajabu. Akasema unaongea hivyo kwa rafiki zangu? Ujue na waheshimu kiasi gani? Pinel akasema sikiliza, nilikuja hapa nilikuwa nipo calm, nilikuwa sitaki kufanya chochote kibaya, lakini kwa mlichokifanya sina budi kufanya hivi. Naye akachukua glasi ya maji, unaambia akamwagia mama mkwe. Akasema mmenivuruga. Nasikiliza niwaambie kitu kimoja. Mimi siwezi kupanda kichwani. Yaani kama unajiona wewe chizi, mimi pia ni chizi zaidi yako. Akaondoka akaenda chumbani. Na kumbe marafiki zake bwana, namaanisha mimi pamoja na Bella hawakuwa kwenye kile kikao. Sasa wanamshangaa, mbona umeloa wewe vipi? Akasema kwamba si yule mwanamke. Eti baada ya kukataa kuwasalimia kwa kupiga magoti, eti akachukua kinywaji akanimwagia. Ananionaje mimi kwani? Nimemwagia pia kinywaji. He? Wenzio wakamshangaa, wewe umefanya kitu gani? Sasa huku upande wa pili wa mama wenyewe hawaamini kinachoendelea. Wakaanza kumbwatikia sasa Madam Rita kwamba yule mwanamke hawezi kumuoa mwanao kwa hizi tabia, hawezi kabisa. Yaani kama hajakuheshimu hivi mbele yetu sisi, hamna namna anaweza kuheshimu kwenye eneo lolote lile. Haiwezekani hii ndoa ipite kabisa. Basi wakawa wanamshawishi na kumwambia kwamba hafai kabisa kuwa mkwe wa hawa wa mama wa women overall. Sasa muda huo sasa anatokea mshikaji wetu Desmond ambaye alikuwa anatakiwa kufika hapa na kuweza kuhudhuria kwenye hichi kikao. Anamkuta mama yake ameloa. Mama vipi? Mbona umeloa? Kitu gani kinaendelea hapa? Huyu Madam Felicia akatamka akasema kwamba sio huyo mwanamke ambaye unajifanya unataka umuoa. Aya, amemwagia kinywaji mama yako. Angalia kitu ambacho unataka utulete kwenye familia. Mshikaji wetu akasema vipi mama amekumwagia? Ikabidi achukue simu na kumpigia moja kwa moja Pinel aje hapo amueleze kitu gani amefanya. Pinel anapokea simu huku anaona simu ya Desmond, akasema kwamba Desmond ananiita. Desmond akamwambia njoo mara moja huku kwenye sehemu ya kula chakula. Basi akawa ameenda na marafiki zake hapo, namaanisha mimi pamoja na Bella kuweza kumsikiliza Desmond anasema nini. Jamaa amekasirika. Hiyo haiwezekani. Kitu gani kinaendelea hapa kwani? Amefanya kitu gani? Akasema kwamba ngoja aje mwenyewe umsikilize. Basi amekuja moja kwa moja, Pinel akamuuliza, umemfanyia hivi mamangu ili iweje? Hivi unajielewa vizuri? Unajitambua? Huyu ni mamangu eti. Kwa nini umemwagia kinywaji? Akasema kwamba umemuuliza yeye amefanya kitu gani mpaka nimefanya hivyo? Huoni kama mimi nimeloa pia? Yeye aliamua kunimwagia kinywaji baada ya mimi kukataa kuwasalimia hawa wanawake wenzake kwa kupiga magoti. Sasa yeye ndo ameanzisha ya mambo, mimi nimeamaliza tu. Mshikaji wetu akamuuliza mama yake, kweli mama umefanya hivi?
Mama akasema come on. Mimi huyu binti amekuja hapa na alikuwa anajitambulisha. Nikasema kwamba atusalimie sisi kama wanawake tuliomzidi umri kwa kutupigia magoti kama tamaduni zetu, lakini alishindwa kufanya hivyo. Akaanza kusema kwamba eti hajaamini kwamba hii familia ina mama mkwe wengi. Mimi nikapata hasira, nikachukua kinywaji nikamwagia. Basi hichi ni kitu ambacho jamaa yetu akamwambia Pinel kwamba si ungeniambia tu kwamba mama amefanya hivyo. Pinel akasema ningekwambia wewe ni mtoto mdogo au? Mimi ni mtu ambaye najielewa, mimi ni mtu mzima, nachukua maamuzi pale ambapo yanatokea. Kama amenifanyia hicho kitu mbele ya watu na mimi namfanyia kitu mbele ya watu. He, wa mama akasema hivi huyu hajielewi, huyu hafai kabisa, ni kichaa huyu mwanamke. Yaani huyu mwanamke hajitambui, hatufai kabisa kwenye familia. Basi wamama wanazidi kumkandia Pinel kwamba hafai na anatakiwa kuondoka mara moja. Umeona? Basi Pinel akasema kwamba kwa hiyo nyie mnadhani kwamba mimi naweza nikawatii kwa chochote mnachokifanya eti kwa sababu nyie mmenizidi umri? Mnadhani nitafanya hivyo? Basi Madam Felicia akatamka hapa, wewe mamako amekuweka miezi 9 tumboni, alafu mwanamke anakuja kukufanyia hivi, anamdharau mamako. He, Pinel akamfuata. Akasema kwa hiyo unataka kufanya nini? Unataka unipige? Ah, nipige sasa kwa niaba ya mama yake na Desmond. Nipige basi. Muangalie bichwa lake kule. Tena akamwambia Desmond kwamba kama mambo ndo haya, mimi naondoka. Desmond akasema kwamba unajua mimi nimekuita hapa ili wewe uheshimu familia yangu. Sasa kama huwezi kuheshimu familia yangu, siwezi nikaa na wewe. Kwa nini kila mwanamke anayemleta hapa anasema kwamba eti umri ni namba tu? Umri ni kila kitu. Inabidi uheshimu, hao ni watu wazima, wamekuzidi wewe kila kitu. He, Pinel akasema kama ndo hivyo basi ndoa haiwezekani tena na mimi naondoka. He, mama akadakia naye akasema kwamba Desmond, kama mimi ndo mama yako na mimi ndo nimekulea, sijakulea uwe zezeta mimi. Huyu mwanamke hafai kabisa. Pinel akachukua maamuzi ya mwisho kusema kwamba ndoa hakuna na mimi naondoka zangu. Akawa ameondoka. Basi hawa mama wakasema, hey, I say, hichi ndo kitu ambacho Desmond umetuletea. Desmond mwenyewe akaamua kuondoka kwa sababu yani hapo alikuwa kichwa kimewaka moto balaa. Akabaki mimi peke yake anashangaa kinachoendelea. Akatamka hapa madam akaingilia Madam Juliet akasema kwamba yani huyu mwanamke hajalelewa vizuri na mama yake. Yani mama yake mimi akasema wewe ishia hapo hapo kwa sababu unayemwongelea hapa ni dada yangu unajua. Kumbe bwana mimi pamoja na Pinel ni ndugu kabisa wa damu. Akasema ni ongea yote usizungumzie mambo ya wazazi. Hujui kabisa wazazi wetu walivyo. Tena mimi ni kichaa, yule sio kichaa. Umeelewa vizuri? Mimi naweza nikakuumiza hapa hapa. Unaona dada yangu ni kichaa? Mimi sijitambui kabisa. Akachukua glasi ya maji akasema ndavunja hii, ni wachome chome wote hapa nipate kesi niende jela mimi. Basi wanawake wakaona hey, hii kweli ni kichaa nyingine. Yaani huyu mwanamke ni zaidi ya yule ambaye alikuwa anataka kumuonea. Akasema tulieni hivyo hivyo, ndawapasulieni wachome wote hapa. He, wote wakakaa kimya unaambiwa. Akakata jicho akasema nyie, yaani nyie ni wapumbavu kweli kweli. Mnaingilia mambo ya wazazi. Akaamua kuondoka zake. Hawakuamini kitu ambacho kimetokea hapa. Mama huku naambiwa anasema mama yangu, mwanangu amejichanganya wapi? Jamaa yetu Desmond ukakaa ametoka zake nje, rafiki yake anamfuata. Anamwambia Desmond, tulia, tuliza, tuliza, tuliza mawazo mzee wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Desmond akasema unadhani mimi nafanya kitu gani eh? Mama yangu anagombana na mkwewe mtarajiwa. Eh? Mama anataka mimi nichukue mwanamke ambaye simpendi nimletee ndo amheshimu, kwa sababu kila mwanamke anayemleta hamtaki. Jamaa akasema kwamba tulia, kila kitu kitakuwa sawa na hawa watu ni wanawake tu katika kupishana, lakini naamini watakuwa tu sawa wote. Umeona? Jamaa akasema watakuwa sawa vipi? Unadhani pale kuna amani tena hapa? Hakuna amani. Unataka mimi nifanye kitu gani sasa hapa? Yaani mimi kila nikijitahidi kuwaweka hawa wawe sawa, lakini inashindikana. Hem, niache kidogo. Basi jamaa yetu akawa amechanganyikiwa na yeye hatambui kitu gani afanye ili aweze kuwa sawa. Huku mama unaambiwa yani yeye anajaribu kuwa sawa lakini anashindwa. Wanawake wanamwambia kwamba hem, subiri kwanza. Ni una sababu kabisa ya kuweza kulia na kuondoka kwa sababu mwanao ameshindwa kuheshimu, anamtetea mwanamke wake dhidi yako wewe mama yake uliyemzaa. Hichi ni kitu cha ajabu sana. Ase, ni haki, una haki ya kulia, una haki ya kuondoka na kuona aibu kwa sababu hii ni aibu kubwa. Na nikwambie kitu, akamgeukia mkwe wake, tunamjua ni Jasmine. Akasema kwamba ukijaribu kunifanyia kitu kama hiki hapa, mimi nitakuvunja ise, nitakupasua pasua, usijaribu kabisa, umenielewa vizuri? Akampiga mkwara Jasmine kwamba akijaribu kujifanya yeye ana mienendo ya Pinel basi atapigwa vibaya mno. Jasmine alikuwa hana cha kusema zaidi ya kukaa kimya kama kawaida yake. Huku upande wa pili Pinel amechukua zake mabegi. Wanasema wewe unaenda wapi sasa? Akasema kwamba mimi nifanye kitu gani sasa? Umeona Desmond amemtetea mama yake na yupo upande wa mama yake. Mimi nifanye ni kitu gani hapa? Naondoka, hakuna ndoa tena hapa. Mimi akasema hapana, usifanye hivyo. Bella anamwambia wewe unatakiwa ujifunze kuwa chini na wewe kidogo. Akasema niwe chini kivipi? Yaani mimi nimwagie kinywaji na mnataka nichekelee, nikae pale niseme sawa mama, nashukuru ulichofanya, si ndio? Mimi siwezi nikawa hivyo. Kama nyie ndio mmezoea kuwa wanawake wa hivyo, mimi sipo hivyo kabisa. Ikabidi mdogo wake Mimi amwambie dada yake siku ya leo kwamba dada, Najua wewe ni mtu ambaye una misimamo yako sawa, lakini kumbuka kwamba wale ni wanawake ambao wamekuzidi, ni kama mama zako, inabidi ubehave. Umemwagia kinywaji, ungeamua kuondoka. Kwa nini uamue kurudisha tena umwagie kinywaji mama yako mkwe mtarajio? Kweli haya sio maamuzi sawa. Basi Pinel akajiona yuko sahihi, akasema kwamba kama mnaona nimekosea basi, ila mimi naondoka zangu, mtanifuata mkitaka. Basi wakati huo sasa jamaa yetu Desmond ana mawazo kinoma, amekaa zake chumbani huko. Afanye kitu gani? Anajitahidi kila anavyoweza kumfanya Pinel aendane na mama yake, lakini inashindikana kabisa. Huku upande wa pili Pinel pia anawaza aondoke kweli, hii ndoa akiondoka ndo imeisha hivyo. Ana mawazo kinoma. Huku upande wa pili pia bi mkubwa haamini kilichotokea. Yaani anavua zake eleni huku analia tu kwamba yani mimi nimefanyiwa hivi kweli? Yani hajaamini kwamba ameaibishwa mbele ya wanawake wenzake kule. Basi alikuwa analia kinoma. Huku upande wa pili pia Jasmine alikuwa amepokea yale maneno ya mama mkwe kwamba yeye akijaribu kuwa kama Pinel atavunjwa vibaya mno. Basi akawa analia pia akiwa bafuni huku. Sasa ghafla simu yake inaita. Ilikuwa ni ya mume wake Kingsley. Anamwambia kwamba vipi, t-shirt langu lile la blue liko wapi? Anamwambia kwa kumfokea kweli kweli. Lile t-shirt langu la blue liko wapi? Akaona hapana, huu utumwa siwezi nikaendelea nao milele. Akamwambia kwamba sijui, tafuta mwenyewe. Umeona? Leo akaamua kufanya maamuzi ya kiki, yani kwamba ni hawezi tena kuendelea kuteseka kwenye hii familia. Basi akawa ameenda zake kwenye sehemu ya kunywa hapa vinywaji, akawa amekaa zake mwenyewe anakunywa wine yake hapa. Sasa akati ametulia, akawa ametokea Pinel. Pinel alimuona huyu mwanamke yupo na wale wanawake, women of valor. Basi akawa amekaa hapo na anamwambia kwamba samahani, ulisema unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Jasmine. Akasema kwamba okay, wewe ni mmoja kati ya wasaidizi wa wale mmoja wa wanawake pale, si ndio? Yaani ni kama vile ni mtu ambaye unamsaidia majukumu. Akaambia kwamba hapana, mimi yani unaweza kusema ni zaidi ya house girl. Akasema hapana, uonekane kama house girl kabisa. Wewe ni nani kwani? Akasema mimi ni mkwe wa mmoja kati ya wale wanawake. He? Akashangaa. Mkwe kivipi yani? Na unafanya nini pale? Yaani mkujeje kujeje huku unafanya nini kama wewe ni mkwe? Akasema kwamba nimelazimishwa kuja na mkwe wangu ambaye ni Miss Felicia. Akasema kwamba kumbe Miss Felicia ni mkwe wako? Akasema ndio. Na amenilazimisha kuja hapa, ameniambia kwamba nisingekuja hapa basi mambo yangekuwa mabaya zaidi. Akasema kivipi yani, mbona unaonekana kama vile unapelekeshwa na huyu mwanamke? Ni unafanya mambo kwa kupenda wewe kweli? Akasema sina njia kwa sababu aliniambia nisipokuja mambo yatakuwa ni mabaya kwangu. Akasema sikiliza, unajua nimekuwa nikikuangalia sana, hauna furaha, hauna raha kabisa. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Hautakiwi kupelekeshwa kabisa kama unavyopelekeshwa. Wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa kuwa na misimamo yako mwenyewe binafsi. Si umenielewa vizuri? Basi akamweleza ukweli kwamba mimi ni mtu ambaye ninapelekeshwa sana kwenye familia. Yaani kitu ambacho anakiongea Miss Felicia natakiwa nikifuate, kwa sababu nisipokifuata basi mimi na ndoa yangu itakuwa ni mwisho. Yaani nitaachana mtoto wake Kingsley. Akaambia ni bora uachane naye kwa kweli. Ni bora uachane naye kwa kitu ambacho unafanyiwa. Hutakiwi kabisa kuwa chini. Yaani wewe pia una kauli yako. Wewe ni mwanamke ambaye upo kwenye ndoa, una familia yako tayari. Hautaki kupelekeshwa na mwanamke mwingine wa nje hata kama ni mama mzazi wa huyo kijana. Umeelewa vizuri? Hii ni ndoa ambayo ni ya wewe na huyo Kingsley, sio ndoa ya mzazi wake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama ushauri ukiniomba mimi nikupatie, nitakushauri uweze kumove on kuliko kuendelea kuteseka. Umeona mimi nilichokifanya kwa yule mwanamke pale? Alizani anaweza kanipanda kichwani na aweze kunitawala kwa anavyotaka yeye. Lakini hiyo haiwezekani kwangu. Na nakushauri pia isiwezekane kwako kwa sababu utashusha thamani yako. Basi leo Pinel anamshauri Jasmine aweze kubadilika na kutokuwa mjinga tena kama alivyokuwa zamani. Basi Jasmine anasema kwamba wewe uogopi kama unaweza kupoteza matumaini na usiwe tena na Desmond. Akasema sikiliza, kama ni kuhusiana na amani yangu na kumpoteza Desmond, ni bora nibaki na amani yangu kwa sababu siwezi nikajiingiza kwenye maisha ya Desmond ingali ya kuwa na fake maisha ama siko na amani ama na furaha ambayo natakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo kama wewe unatakiwa uwe na furaha bila huyo Kingsley, basi ni bora ufanye hivyo kuliko kuendelea kujitesa na kuwa mtumwa wa watu wengine. Basi akawa anamshauri Jasmine kwamba kama vipi aachane tu na huyo mwanaume kwa sababu kama ana furaha basi hana haja ya kuwepo kwenye hii familia tena. Jasmine akawa amemsikiliza Pinel na akamwambia kwamba anashukuru sana kwa kitu ambacho amenifungua siku ya leo. Kitu gani ambacho anaenda kufanya kwa sababu ameshauriwa na Pinel kwamba kama hana furaha basi aachane na ile familia. Sasa wakati Pinel anarudi zake chumbani anapishana na Desmond hapo na hawakuongea, unaambiwa wakapishana tu kama hawajuani. Umeona? Basi huko upande wa pili sasa Madam Felicia anajiuliza, huyu Jasmine mpaka sasa hivi yuko wapi? Mpaka sasa hivi hayupo hapa nyumbani, yuko wapi? Amini kwenye chumba ambacho amepanga. Basi anatokea Jasmine hapo, anamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Muda wote nakutafuta wewe, ulikuwa wapi? Jasmine akasema kwamba nilikuwa nimeenda kupata kinywaji kidogo. Ulikuwa wapi? Akasema nienda kupata kinywaji.
Nilikuwa nimeenda kupata kinywaji sehemu ya kunywa. Mama akataka kumpiga, kamdaka mkono. Kaambia wewe, usiwahi kujaribu kunipiga mimi. Takuja kufanyia kitu kibaya, umenielewa? Tena hiyo mwanzo na mwisho. Usijaribu kabisa hicho kitu. Mama hajaamini, hajawahi kumuona Jasmine akiwa kwenye hii hali. Akaambia kwamba unasemaje wewe? Yaani mimi nataka nikupige unanizuia. Umepata wapi huu ujasiri? Kuanzia lini kwanza? Unajua ninachokufanya? Jasmine akasema sikiliza mama, unajua nimekuwa ni kama mlemavu kwako kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ni mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho kunitamkia maneno mabaya, kunikaripia mbele za watu na kutaka kunipiga kwa sababu sitokaa kimya, nitakurudishia. He, mama hajaamini alichosikia hapo. Akasema unasemaje? Akasema ndio. Yaani sikiliza, nimekuwa siku zote nikiwa nakutii na kunyenyekea, lakini naona hauna heshima kama ninayokupatia mimi. Sasa kuanzia leo ukijaribu kunitukana, kunipazia sauti, nitarejesha kama ulivyonifanyia. Umenielewa vizuri? Siwezi kaa tena mtumwa kwenye maisha yako. Nimeshachoka mimi. Mama akasema naona umeichoka hii ndoa ndio maana unaongea maneno. He, Jasmine akavua hiyo pete akamwambia shika. Unadhani hii pete mimi ndo inanipa mimi heshima ya kuwa hapa? Shika pete yenu. Na sitaki tena kuwa na nyie kwenye hii familia. Sikiza nikwambie kitu wewe mwanamke. Na kuahidi kwamba sasa hivi mimi naondoka na nikirudi Lagos naondoka pia kwenye nyumba yenu, naenda kufanya maisha yangu. Kama hii pete unadhani ndio nifunga kuwa kwenye maisha yenu nyie, yani ndio niwe mtumwa kwenu, basi mwanzo na mwisho leo na naondoka kwenye maisha yenu, mwambie na mwanao kabisa. He, mama hajaamini kwamba mkwe wake leo amevua pete na anasema anaondoka, amechoka kiasi gani. Basi akawa amechukua mabegi yake kweli, Jasmine anaondoka zake. Basi huku njiani anapishana na Piniel. Piniel anamwambia kwamba he, unaenda wapi Jasmine? Mbona mabegi tena? Akaambia kwamba naondoka, nimeshafanya maamuzi. Akaambia haraka hivyo, tumeongea hata nusu saa haijapita. Akasema ndio, nashukuru sana, nilikuwa nataka sana kusikia ushauri ulionipatia na umekuja wakati sahihi. Akaambia hapana, mimi nitegemea utachukua muda utafikiria hichi kitu. Akaambia hamna, sina haja ya kufikiria kwa sababu niliyokuwa nayapitia ni zaidi ya mafikirio. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kufanya tu maamuzi. Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Akaambia nimefurahi sana kuona kwamba umeamua kufuata furaha yako. Akasema yeah, of course. Mimi naweza nisiwe mshauri kama wewe, lakini naona kabisa ulichoniambia nilikuwa nastahili kuambiwa na mtu. Nilikuwa nakosa tu muda sahihi wa kuweza kuambia hicho kitu. Wewe umekuja kuniambia kitu muda sahihi na naona sina muda wa kupoteza kukaa kwenye hii nyumba hapa. Basi Piniel akamwambia kitu kimoja, akamwambia kwamba ulivyoongea umenifanya nikuone ni mwanamke mwenye power sana. Inawezekana wewe sio mshauri, lakini ukimwambia mtu pia kitu ambacho nimekwambia anaweza kabadilika na ukabadilisha maisha yake pia. Nakutakia maisha mema Jasmine. Jasmine akasema nashukuru na nakutakia wewe pia maisha mema. Basi Jasmine akawa ameondoka zake na amejitoa kwenye kifungo cha hawa wanawake. Basi leo huku mama yake na Desmond amekaa na mawazo kinoma, anasikia hodi, akaenda kufungua ni mwanae. Mwanae akamwambia kwamba mama, vipi? Bado umechukia? Una hasira na mimi? Mama yake akasema kwamba umejisikiaje kuniaibisha mbele ya wanawake wenzangu? Eh? Kwa sababu yule mwanamke, si ndio? Jamaa akasema mama, umemdhalilisha Piniel mbele ya watu. Kwa hiyo mimi nilitakiwa kukwambia pia mbele ya watu na sikutegemea kama ungechukia. Alafu nilikwambia vile mimi nataka peace baina yenu, nataka wewe na Piniel muweze kuelewana, lakini sijui mna shida gani? Mmekuwa ni watu ambao mnagombana kila kukicha. Mimi nataka nyie muwe na amani na furaha na tutengeneze familia moja, lakini kwa nini inashindikana mama? Basi mama akasema kwamba kuanzia leo mimi simuhitaji yule mwanamke, na kama mimi kweli ni mama yako, basi sihitaji kabisa uweze kuwa na yule mwanamke. Umenielewa vizuri? Na sikuhitaji pia wewe hapa, uondoke tu kwa sababu mimi na mawazo yangu. Umechagua kwa ule wa upande wa yule mwanamke, naomba uende kwa yule mwanamke. Jamaa yetu akasema sawa, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukumbusha unywe dawa zako za DP kwa sababu naelewa ukiwa na mawazo unakuwa vipi. Akasema ondoka, unajali kuhusiana na mimi sasa hivi? Ungejali kuhusiana na mimi tokea kule. Naomba uondoke sasa hivi Desmond hapa. Desmond akasema sawa, mimi naondoka. Mama akamfungulia mlango, jamaa akaondoka. Basi mama akaanza kulia hapo kinoma, yani anajiona kama vile ameonewa balaa. Yaani mimi nafanywa hivi kweli? Mimi ndo nimemzaa huyu mtoto. Yaani siamini kabisa. Mama analia, unaambiwa, anaona kama vile ameonewa balaa. Sasa kikao kimetungwa huku na wanawake wana discuss. Madam Felicia anajisifia huko, anasema kwamba hivi unadhani kwa nini Jasmine hayupo hapa? Nimemfukuza, nimemtimua. Eti amekuja, amechelewa, namuuliza umetoka wapi? Anasema ametoka bar. Nikamwambia umetoka bar, kama umeenda bar unaweza ukaenda bar bila mume wako. Ina maana una wanaume wengine huko. Nimemtimua, nimemwambia aondoke. Kumbe Jasmine ameondoka zake mwenyewe. Yaani kila mtu hapa kwenye hii kundi ni muongo. Umeona? Basi wanawake wakaona, yani Felicia waga na maamuzi sahihi. Akaongea Presido hapa akasema unaona, mimi ndio maana nakupendaga Felicia. Una maamuzi sahihi sana. Felicia anajiona kama mwamba. Kumbe Jasmine alifanya maamuzi yake mwenyewe binafsi. Akasema kwamba sasa hivi ni wakati wa kuweza kumshauri pia Madam Rita aweze kukataa kabisa huyu kijana wake asiweze kuwa kwenye ndoa na huyu Piniel kwa sababu hamfai kabisa. Na hichi ni kitu ambacho ni kibaya.
Basi huku upande wa pili anaongea Madam Juliet, anasema kwamba hivi mnaona kinachoendelea mtandaoni, ana trend tu huyo mwanamke Pinel. Akasema ana trend kwa sababu gani? Akasema angalieni simu zenu. Basi wanaangalia simu wanakuta kuna video ambayo kumbe Madam Presido alikuwa na rekodi wakati Pinel alikuwa anagombana na Madam Rita pale kwenye ule ugomvi mpaka kumwagiana vinywaji, na aliposti ile clip ambayo Pinel anamwagia mama mkwe wake mtarajiwa kinywaji. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeenda viral kwamba yule mwanamke si waga na shauri wanawake mtandaoni. Sasa akaposti Madam Presido baada ya kurekodi hiyo video na kusema kwamba huyu ndo mwanamke ambaye anawashaurigi wanawake mtandaoni. Angalia anachokifanya kwa mkwe wake mtarajiwa. Hana adabu kabisa, anawadanganyaga yote ambayo anasemaga mtandaoni huko. Yeye ndo ana tabia mbaya kuliko. Basi akawa amechafuliwa jina lake Pinel, na yeye ni influencer mkubwa sana mtandaoni. Basi wanajiuliza amefanya hivi nani sasa? Mbona tujue nani alikuwa na rekodi? Miss Presido akasema ni mimi, kwani nani mwingine? Si mnajuaga mimi ndo mission planner mjini hapa. Nilijua tu huyu mwanamke si anajifanyaga anasikilizwa sana mtandaoni huko. Sasa tumemharibia, tuone huko mtandaoni nani atamsikiliza na msimamo wake huu anaojifanyaga nao nani ataufuata tena. Basi wakati huo anaongea, kumbe mimi anasikiliza kitu ambacho wao wanawake wanaongea. Na wakaahidi kwamba huyu Madam Rita hawezi kabisa kukubali Pinel aingie kwenye maisha yake. Kama atakubali basi atajitoa kwenye hiki kikundi. Hatutaki kabisa mwanamke mdhaifu kama yeye. Umeelewa eh? Basi huku upande wa pili ikabidi mimi alete taarifa kwa nani? Kwa Pinel. Na Pinel huko anashangaa video inatambaa kinoma mtandaoni, yani kwamba yeye anaonekana ndo amemwagia yule mwanamke mtu mzima maji, yani kwa kukosa adabu. Watu wanasema kwamba ni wewe Pinel unatushaurigi sisi tuweze kujisimamia kwenye misimamo yetu, kumbe wewe mwenyewe ndo misimamo yako ndo hii. Yani unakuwa umepanic, mama mkwe wako mtarajiwa unamwagia mpaka kinywaji, huna adabu kabisa. Watu wakaanza kumchamba mtandaoni. Basi amekuja mimi huku anasema kwamba mnaona kinachoendelea huku eh? Kumbe ni kule ndo wana plan hizi mission zote. Yule Miss President ndo amepost hiyo video na anasema sasa hivi Madam Rita akikupokea kwenye maisha yake basi watamfukuza kwenye kikundi chao. Bella akasema hawa wanawake mbona hawajitambui hivi? Akasema kweli, yani wanawake wanachokiplan kila kitu ni ujinga tu. Pinel akasema sikiliza niwaambie kitu. Mimi ndawafuata huko kuniambie kila kitu ambacho kinaendelea. Basi huku upande wa pili pia video imewafikia kina Desmond huku na rafiki yake. Akasema kwamba kwa hiyo mke wako mtarajiwa ndo amechafuliwa mtandaoni kiasi hiki hapa. Anaonekana hana adabu, amemwagia mama yako maji. Na wewe ukimuoa watu watakushangaa sana kwamba umemdharau mama yako kiasi gani. Mpaka mwanamke amemwagia mpaka maji afu wewe bado umempokea. Akasema lakini hawa watu hawajui kinachoendelea ujue. Mama ndo ameanza kumwagia yule mwanamke kinywaji. Sema mtandaoni watu waga hawajuagi story nzima, wanafuataga kinachopostiwa tu. Sasa mimi nafanya kitu gani? Jamaa pia akazidi kuchanganyikiwa. Umeona sasa huku upande wa pili Pinel alikuwa anaongea na assistant wake kwamba ajaribu kuingia naye live na aweze kuweka story nzima kwamba ilikuwaje mpaka yule mwanamke alimwagiwa maji na kwa nini mtandaoni imepostiwa clip ambayo Pinel amemwagia huyu maji mama mkwe wake mtarajiwa na sio ile clip ambayo yeye alimwagiwa maji. Kwa anamwambia kwamba lazima tuingie tuwape story nzima. Umeona? Akaambiwa basi poa, ingia live sasa hivi. Basi Pinel wakati ameingia live tu anawasalimia watu wake. Hey guys, mambo vipi? Ni muda mrefu hatujaonana, kama siku mbili hivi. Nilikuwa busy kidogo na leo nimekuja kuambia kitu ambacho kinaendelea mtandaoni. Najua kuna video ambayo inasambaa na inapotosha watu. Nataka niambie story nzima. Kabla hajaendelea na story, anashangaa messages zina pop out pale. Wewe mwanamke unatushaurigi sisi tuweze kujisimamia, kumbe wewe mwenyewe una hasira kiasi hicho hapo. I say, hauwezi kufanya hivi kwa watu wazima. Unatakiwa uwe na respect, umeona? Yaani mashabiki zake wakaanza kumgeuzia kibao kwamba yeye ni mwanamke mbaya anawashaurigi, kumbe yeye afanyagi vile vitu ambavyo anawashauri watu wengine mtandaoni. So wakaanza kumtumia message nyingi ambazo zilikuwa ni za kumkebei. Akasema jamani, kwa nini mna judge hamjajua story nzima iko vipi? Watu wanazidi kuporomosha matusi. Hapana, tunakuona ulivyokuwa uncomfortable, ni muongo, yeye ni mnafiki. Yeye mwenyewe akapanic. Kwa hiyo nyie mnasikiliza tu side ya hiyo story, hamjajua hiyo video ilitokea wapi, hamjajua mimi kwa nini nilimwagia maji yule mwanamke. Hivi mimi ni mjinga kumwagia tu maji mwanamke kama yule pale bila kujua sababu nzima ni ipi? Kwa nini mnanijaji hivyo? Watu matusi yakaendelea kutupwa kwenye ile live yake pale. Basi akapanic, akasema basi bana, kila kitu mnachokifikiria ndio kio hivyo basi. Akawa amekata zake ile live. Akachukia kinoma. Hawa wanawake vipi? Hawa watu vipi? Kwa hiyo hawataki kusikiza story yangu, wanafuata tu ile video. Hawajiulizi hata kwa nini nilimwagia maji yule mwanamke. Yaani watu mtandaoni ndo ilivyo, uwaga hawapendi kabisa kusikiliza story nzima. Basi akawa amechukia. Bella akasema hichi ndo kitu ambacho ulikuwa unakitengeneza wewe muda mrefu. Nilikuambia usiwe unajifanya una misimamo kiasi hicho hapo. Angalia sasa, leo unaonekana wewe mbaya. Basi akawa amechukia sana na ghafla anasikia simu yake imeingia message. Kumbe ni WhatsApp ametumia video. Inamuonyesha Miss Presido anavyokaripiwaga na mwanae kule nyumbani. Kumbuka Miss Presido uwaga ndo anaombaga Pesa za nauli, umeona? Kama mara ya kwanza tunakumbuka aliombaga pesa ya nauli ya business class kwenye part 1, akapewa, umeona? Akapewa ndege ya kawaida. Alafu mwisho wa siku akaomba pia kuja kwenye hiki kikao huku, aliomba nauli ya ndege, akapewa nauli ya basi na akaja na basi moja pamoja na mimi. So anatumia video nyingine hapo kwamba alikuwa anaomba pesa kwa mwanae na mwanae alikuwa anamkaripia kwamba hana pesa na amechoka, mama yake anamuomba hela kila siku. Sasa hii ikawa ni video nyingine ya kuweza kumtia nguvu Pinel kwamba akamuonyeshe ama akawaonyeshe wale wanawake kwamba wanafekiana maisha sana kwenye hicho kikundi chao na hawapo na ukweli kabisa. Sasa kwenye hichi kikundi huku Miss Presido mwenyewe ndo anatoa kauli huku kwamba wewe Madam Rita, kama utakubali Felicia, I mean Pinel aingie kwenye familia yako, basi jua kabisa kwenye hichi kikundi utaondoka. Si hatutaki mwanamke mdhaifu kama wewe. Umeelewa? Kila mmoja hapa huaga ana maamuzi yake. Umeona alichokifanya Madam Felicia, amemfukuza Jasmine kwa sababu ni mpuuzi. Sasa wewe ukitaka kumpokea huyu mwanamke na amesha kumwagia mpaka kinywaji, utakuwa umetudhalilisha sisi kama wanawake wa women of valor. Sasa maamuzi ni ya kwako. Mpokee uondoke kwenye kikundi ama umfukuze uendelee kuwa na sisi. Sasa wakati huu ameingia Pinel hapa, amegonga hodi, anashangaa kuona kwenye chumba cha Madam Rita ambaye alitaka kuongea naye, anakuta wanawake wamejazana hapa. Akasema, yani nyewe wanawake kumbe ndo ikogo hivi. Kwa hiyo nyie, huyu mwanamke awezagi kufanya maamuzi yake binafsi bila kuwa na nyie kwenye mgongo wake. Yaani kila ambacho anakiongeaga nyie ndo mmekiamua, si ndio? Yaani sijawahi kuona wanawake wanafiki kama nyie. Sijawahi kuona wanawake ambao hawako halisia kama nyie. Mimi naweza nikaa ni mwanamke mbaya, naonekana mbaya, lakini nipo real kwa rafiki zangu. Nyie hampo real kabisa. Akajitokeza madam mmoja hapa anaitwa Fidelia. Akasema, wewe nani amekualika kwanza hapa? Unafanya nini kwenye hichi chumba hapa? Hem tumuulize anafanya nini huyu mwanamke? Nani amekualika kwenye hichi kikao chetu hapa? Akasema kwamba hem tuondokee hapa. Miss Presido akaongea hivyo. Akasema ndio naondoka. At least mimi sio mnafiki kama wewe. Emu waambie rafiki zako kwamba umekuja na basi hapa. Umekuja na mdogo wangu mimi kwenye basi moja. Akasema unaongea nini? Mbona sikuelewi? Akasema hawajui. Hamjui huyu mnayemuita Miss Presido si ndio kiongozi hapa? Sasa muulizeni amekuja na basi hapa na nyie najua hamfahamu chochote. Si ndio anaambiwaga mje na ndege nyie? Akasema wewe sikiliza, kiongozi wetu hawezi kuja na basi kwa sababu sisi wote hapa tuna fly na private, I mean tuna fly na ndege na tunakaa kwenye madaraja makubwa ya ndege. Akasema basi mwambieni awaonyeshe ticket, na imani kila mmoja wenu hapa ana ticket na ana passport. Mwambieni awaonyeshe safari yake ya mwisho, ticket yake iko wapi ama passport yake, sababu sinaonyesha alipokuwa anaelekea. Hiyo ni kitu kidogo sana kwake. Miss Presido, muonyeshe huyu mwanamke mkate ngebe. Basi Miss Presido akajikuta hana hiyo ticket kwa sababu alipanda basi kweli. Wakamwambia Miss Presido, onyesha hiyo passport tumfunge mdomo huyu mwanamke mpumbavu. Miss Presido amekausha tu. Usitaki kutuambia kwamba ni kweli umekuja na basi? Hapana, hichi kitu hatuwezi kukubali, hatuwezi kuamini. Miss Presido, tuonyeshe hiyo ticket basi. Miss Presido amekaa kimya. Kila mmoja akaanza kuona aibu. Wakaanza kumgeuzia kibao tena Miss Presido. Kwa hiyo umekuja na basi kweli? Ase, mbona mimi siamini hichi kitu? Haki ya Mungu, mimi naishiwa nguvu. Yaani huwa anatuchauliki tu jage na ndege madaraja ya juu. Anakuja na basi. Pinel akaanza kucheka kimoyomoyo hapo. Anawaangalia tu Miss Presido mwenyewe anageuza macho, anaona aibu balaa. Akasema si umeona? Hakuna chochote hapa. Na huyu kumbe siku zote wewe tunakuonaga kiongozi wetu, kumbe siku zote wewe unatudanganyaga, unatupotosha tu. Akasema sio hayo tu, hata mwanae pia anampelekesha balaa. Ngoja nionyeshe video. Akaanza kuonyesha video the way mwanamke huyu anakalipioga na mtoto wake mwenyewe wa kumzaa na anavyomuombaga hela na mtoto wake anamwambia kwamba hana pesa tena za kumpa. Basi wakaanza kuona hiyo video ya Miss Presido, wote wakawa wanashangaa. He? Kwa hiyo siku zote kumbe tunalishwaga bui, tunamwamini, tunasema kiongozi, kumbe nyumbani yeye mwenyewe anakalipiwa vibaya mno. Basi anaonyesha Miss Rita hapa pia haamini. Anasema kwamba ha? Kwa hiyo tunasikilizaga maneno ya mtu ambaye ni mdhaifu. Akadakia huku Miss Felicia. Mimi ndo maana nasemaga mimi ndo natakiwa niwe kiongozi. Angalia, nimemfukuza mkwe wangu mwenyewe Jasmine kwa kutaka kunipanda kichwani. Kwa hiyo mimi ndo nitakiwa kuwa president kwenye hichi kikundi. Akadakia Pinel akasema na wewe kaa kimya. Huyo Jasmine ameondoka mwenyewe kwa kutaka mwenyewe, wala sio kukutimuliwa na wewe. Nilimwambia akanisikiliza na akafuata maamuzi ambayo ni sahihi. Usiseme kwamba wewe ndo ameondoka kwa sababu yako, ameondoka kwa sababu yake mwenyewe. He? Naye Felicia akaanza kuumbuliwa hapa. Watu wakaanza kumgeuzia kibao tena Felicia. Kumbe kila mmoja akaanza, kumbe nyinyi ni wanafiki, nyinyi ni wanafiki. Ikawa ni kelele, ni kelele na wote wakaonekana ni wanafiki. Miss Presido akawa ameaibika kinoma kiasi kwamba anaona aibu, anataka kuondoka muda huu. Analia tu kwenye corridor. Basi akawa ametokea mimi hapo, akakutana naye. Akaambia mama, sikiliza, hauhitaji kufeki maisha.
Unahitaji kuwa wewe, kuwa wewe halisia. Kama maisha yako ni ya kawaida, ewe maisha yako ya kawaida tu. Na hata kama ungekuwa kwenye kikundi, ungefanya tu maisha yako ya kawaida. Kwa nini ujionyeshe kwamba wewe una sauti, ujionyeshe una nguvu wakati hauko hivyo? Akasema sasa nafanya kitu gani? Wamenidharau, wananiona mimi kama vile sina haki tena kuwa kwenye kikundi chao. Ndaweka wapi sura yangu? Akasema kwamba huna haja ya kumridhisha kila mtu. Fanya maisha yako, umeelewa? Naishi maisha yako halisia, usifeki maisha. Umeona, ukiwa umepanda basi, ukiwa umepanda ndege, ni maisha yako wewe. Huna haja ya kumridhisha mtu yoyote. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nenda uwe na amani kabisa. Basi akawa amepata maneno kutoka kwa mimi hapo na akazidi kulia tu kwamba da, sawa, nitafanya hivyo ambavyo umeniambia. Akaondoka zake. Huku upande wa pili, Madam Rita unaambiwa amelala, yani ajisikii vizuri kabisa. Pressure imempanda kwa sababu ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia yake. Akawa amenyanyuka hapo, anajisikia vibaya, akaanza kusikia kizunguzungu. Hey, dawa yangu iko wapi jamani? Hey, ghafla akazima. Umeona eh? Akawa amezidiwa hapo na akaanguka zake. Sasa wakati huo sasa huku upande wa pili Pinel anajiuliza kwamba nikamwombe msamaha mama mkwe ama inakuwaje? Kwa sababu nilichokifanya sio sahihi. Alafu nimeshawaambia ukweli wote, kikundi chake ni kikundi cha kinafiki. Atanielewa, si ndio? Sitaki kumpoteza mimi Desmond. Ikabidi aweze kwenda kumwomba msamaha mama mkwe wake ambaye ni Madam Rita. Kumbe Madam Rita alikuwa amezimia huku bwana. Na ameingia hapo Pinel anagonga, anamuita mama, mama. Anakuta mwanamke yule ameanguka chini. He? Anamgusa amezimia. Ikabidi ampigie moja kwa moja Desmond simu kwamba mama amezimiwa huku. Basi Desmond amekuja anamkuta mama yake amezimia. Akaanza kumuuliza Pinel, umemfanya nini mamangu? Akasema nimemfanya nini? Nimemfanya nini wakati nimemkuta ameanguka hapo? Akasema hujamfanya chochote, mimi nakujua vizuri, umemfanya nini? Akasema sijamfanya chochote. Basi wakawa wamemwaisha hospitali. Basi daktari huko anakuja kuambia kwamba sasa hivi wasiweze kumwambia chochote mpaka atapokaa sawa. Umeona? Yaani wamwache, wasimuingize kwenye stress ya kitu chochote. Jamaa akawa anamwambia Pinel kwamba unaona unajisikia raha mamangu angekufa, si ndio? Kwani wewe ungepungukiwa nini kuwa chini? Ungepungukiwa nini kuto mtii mamangu ama kumsikiliza kitu ambacho anakitaka? Angalia sasa. Unataka uniulie mamangu, si ndio? Pinel akasema hapana, sio hivyo. Akasema hapana. Nakuchukia sana kuanzia sasa hivi. Naomba uondoke tu. Kwa sababu siwezi kumpoteza mamangu kwa ujinga wako wewe wa kujifanya mbinafsi. Basi akawa amemwambia Pinel kwamba anamchukia siku ya leo. Basi Pinel akawa ameondoka zake hapo na akaanza kuwa ana mawazo sana alivyokuwa barabarani huko. Anasema kwamba mimi sikupanga kabisa mamako awe hivyo Desmond. Unadhani mimi ningependa mamako aweze kufariki kwa sababu yangu? Hapana. Mimi siku zote nilichokuwa nataka ni heshima tu. Nilitaka mamako aniheshimu na aweze kunichukulia vile ambavyo mimi nilivyo. Aweze kunipokea vile ambavyo nilivyo. Sikutaka kufeki maisha kabisa. Mimi ni mtu mwenye misimamo yangu, najua naweza kaa nazidisha misimamo, lakini siwezi nikamwombea mama yako aweze kupata matatizo. Yaani siamini kama Desmond umeniambia eti unanichukia siku ya leo. Kwani mimi ni mbaya kiasi hicho hapo? Basi akawa analia kinoma. Amekuja kwa rafiki zake huku ana mawazo, anasema kwamba jamani, naomba niondoke. Sitaki tena kukaa kwenye hii apartment hapa. Akasema unaenda wapi? Akasema hapana, nataka niondoke tu. Nimeambiwa nachukiwa mimi, sihitaji tena kuwa kwenye maisha ya hii familia. Rafiki zake akamwambia hapana, tulia, una mawazo tu, utakuwa sawa, umenielewa? Akasema hapana, kama nyinyi mtanifuata ninapoelekea basi nifuateni, lakini kama mtonifuata naondoka, siwezi kuwa kwenye hii nyumba tena. Akawa ameondoka zake. Huku Desmond pia ana mawazo kwamba afanye kitu gani sasa ili hawa watu waweze kuelewana, mama yake pamoja na huyu mwanamke ambaye anampenda. Kwa nini wanashindwa kuelewana kabisa? Hii ni kitu ambacho inampa mawazo kinoma mshikaji wetu. Sasa huku upande wa pili leo amemfuata mama yake hospitali, mama yake ameshtuka. Desmond akasema mama, umeamka vipi? Kitu gani kilitokea kitu gani mpaka ukawa umezimia vile? Umefanya kitu gani na Pinel? Mama akasema Pinel? Mimi Pinel hajanifanya chochote, nilianguka tu. Nilizidiwa. Jamaa akasema mimi nilijua Pinel amekufanya labda mlikuwa mnagombana ama amekutumia maneno mabaya. Unajua mimi nimemwambia Pinel maneno mengi mabaya na nimemfukuza. Mama akasema hapana, Pinel hajanifanya chochote. Na Pinel kama yeye ndo amekupigia simu wewe ili unilete hospitali, basi ni mwanamke ambaye alikuwa ana nia mbaya kwangu. He? Jamaa yetu ndo anagundua kwamba Pinel ndo alipiga simu kwa Desmond na alimkuta mama yake ameanguka. Kumbe mama yake alianguka tu kwa mambo yake mwenyewe na wala sio kwa ugomvi. Basi mama yake akamwambia kwamba kama Pinel ndo alikupigia simu wewe kukuambia kwamba mimi nilianguka, basi huyu mwanamke kumbe alikuwa ana nia mbaya na mimi na anichukii. Kwa hiyo inabidi umfuate na usimruhusu kabisa aondoke. Jamaa yetu akasema ndio, nilikuwa najua Pinel ndo amefanya haya mambo yote. Basi anampigia simu Pinel, Pinel apokee simu. Akasema mama apokee simu zangu. Mama yake akasema mfuate kwa sababu ni mwanamke sahihi kwako. Umeona? Angekuwa mwanamke mbaya ambaye anataka mimi niweze kupotea, angeniacha nife pale ili aweze kuwa na wewe peke yako. Basi huyu ni mwanamke ambaye anakufaa. Basi jamaa yetu ikabidi amfuate Pinel alipokuwa anakaa kwenye apartment kule. Basi huku wana discuss kwamba Watafanya kitu gani sasa? Warejee zao Lagos tu waendelee na maisha yao mengine, kwa sababu Pinel ameshakatisha kabisa mahusiano na Desmond. Basi wakati wanaongea hivyo wanasikia hodi. Nani? Wanasikia sauti ya Desmond. Pinel akasema msifungue mlango. Basi moja kwa moja ikabidi mimi niweze kufungua mlango. I mean Bella. Basi jamaa yetu Desmond ameingia hapo na akamfuata Pinel, akamwambia Pinel, najua nimekuambia maneno makali sana ambayo unaweza ukanichukulia mimi ni mbaya, lakini nimekuja kuomba hapa msamaha. Sisi ni binadamu tunakosea, na niliongea vile nikiwa na hasira tu. Naomba uweze kunisamehe na mamangu pia nakuomba msamaha sana. Naomba ufanye hivi kwa sababu ya mamangu. Akasema kwamba kwa hiyo bila mama yako kukuambia kwamba mimi sio mtu ambaye nilifanya aweze kuanguka, usingekuja kuniomba msamaha, si ndio? Ungeniona mimi ni mbaya. Akasema hapana, mwanaume yote yule angeona kama wewe ndio umefanya hivyo kwa sababu ulikuwa na ugomvi na mamangu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi labda wewe ndio umefanya hicho kitu. Lakini naomba unisamehe, tuache haya mambo yote ambayo umepita nyuma. Mimi nahitaji wewe uwe ni mwanamke kwenye maisha yangu na nahitaji wewe uweze kupendana na kuelewana na mamangu pia. Nakuomba sana. Basi huku Bella kadakia akasema kwa nini tusifanye haya mambo yakawa rahisi? Pinel, rahisisha moyo wako, usijifanye ni mgumu sana bwana. Huyu ni mwanaume, msikilize mwanaume anavyoomba msamaha. Basi Pinel akasema kwamba yawezekana hata mimi nilikuwa pia ni mgumu sana, nilikuwa na maamuzi magumu kwenye familia yenu na nilimkosea mama yako pia. Nilienda kwa ajili ya kumwomba msamaha tu, nikamkuta kwenye ile hali, lakini sio kwamba nilikuwa namdharau mama yako, hapana. Mimi nilichokuwa nahitaji ni heshima tu, aniheshimu pia kama anavyomheshimu yeye. Jamaa yetu akasema kwamba twende ukamwone mama yangu kwa sababu anahitaji kuona pia. Basi wakawa wameelekea moja kwa moja hospitali na mama akauliza, vipi yuko wapi? Akasema anakuja. Akawa amemuita Pinel. Pinel akawa amesogea hapo amekaa pembezoni mwa mama. Mama akasema kwamba umekuja? Pinel akasema ndio mama, naomba uweze kunisamehe kwa chochote ambacho nimekifanya. Nilikuja siku ile kwenye apartment yako kwa ajili ya kuomba msamaha, nikakuta kwenye ile hali. Na ni ukweli kwamba nilikuja kuomba msamaha kwa sababu nilijiona nimefanya mambo mabaya sana na yasiyostahili kwako. Naomba uweze kunisamehe. Nilichokuwa nahitaji mimi ni uweze kuelewa tu nafasi yangu mimi kwa mwanao na wewe nafasi yako kwa mwanao ni ipi. Sitaki mimi tuweze kugombaniana mapenzi ya mwanao. Mimi ni mwanamke wake na wewe ni mama yake tu. Hatuwezi kuwa the same. Umeona? Mimi nilikuwa nahitaji kuwa kwenye nafasi yangu na uniheshimu pia kama mwanamke ambaye ni mpenzi wa mwanao ama mke wa mwanao. Basi mama akasema kwamba kuanzia leo mimi niko tayari kabisa. Kama wewe kweli unampenda mwanangu na umeonyesha unampenda mwanangu na unanipenda mimi pia, kwa sababu usingekuwa unanipenda ungeniacha mimi nife pale, usingempigia hata simu mwanangu. Sasa niko tayari kabisa kuweza kuruhusu kuwa na mwanangu na kukuheshimu pia. Pia akasema ndio, ndo ninachohitaji. Mimi nahitaji tu heshima yako kama ninavyokuheshimu mimi. Umeona? Lakini pia ujue kwamba mimi mapenzi yangu kwa Desmond hawezi kufanya Desmond apunguze mapenzi kwako. Wewe ni mama yake tu na mimi nitabaki kuwa mpenzi wake. Umeelewa mama? Mimi nakupenda sana na sina nia mbaya kabisa na wewe. Basi Desmond akasema haina shida, haina shaka, tuishie hapa na tuanzishe familia mpya, si ndio? Familia yenye furaha na amani. Basi akawa amewakumbatia wote na wakawa wamesameheana kwa yote ambayo yalitokea, na movie yetu ikaishia hapa. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo ambayo inaitwa Wife Market. Mimi ni Salusi hapa Story Time 360. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.